Naam, asante sana mtazamaji kusalia mwaminifu katika TV Magharibi. Nikizamia awamu ya pili ya taarifa hizi ni kwamba kanisa la Toba na Utakatifu limewaandalia watoto wa mtaani chakula cha mchana katika eneo la Sofia, kaunti ya Busia, huku wakiadhimisha kufunguliwa kwa mwaka mpya. Mwanahabari wetu Edna Munyei na taarifa hiyo kwa kina.
Askofu wa kanisa hilo Amos Wandera amesema watoto wa mtaani kwa mara nyingi huwa wanasahaulika katika sherehe, na hilo basi liliwalazimu kujumuika nao, huku akisema hawawalengi watoto wa mtaani pekee yake bali pia kina mama wajane na watu tofauti wasiojiweza katika jamii.
Wako katika nyumba zao na maboma yao, wamechinja, wako na vitu huko, lakini hao watoto wa mtaani hao nao hakuna yule anawashughulikia, na tukaona ya kwamba sisi kama kanisa hii ndio familia ambayo tunahitaji kushughulikia. That is why tumepanga mpango kama huu pia wapate kufurahia. Yeah, so hii ni departments ambazo tuko nazo kanisani, na tumeona Mungu akibariki watu wake na kuwapatia ile belonging, kusema ya kwamba okay, kwa hivyo kuna mtu ambaye pia anaweza kutujali.
Baadhi ya vijana walionufaika na kanisa wamelisifia huku wakidokeza kanisa hilo limewasaidia kupata mwanga mpya katika maisha yao.
Kutana nao wakati mmoja na wakanielekeza hapo, nikampokea Yesu. Kwa kweli tangu nimpokee Yesu nina manufaa, kuna manufaa, nimepata faida kubwa sana katika maisha yangu. Amepata kunibadilisha. Ya kwanza nilitoka kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Kuna ubaguzi pale, hawakuchukulia mimi nimetoka street, hawakuchukulia, nilichukuliwa kama mtoto wa familia wa kanisa.
Mmoja wa wachungaji katika kanisa hilo na pia kiongozi wa kina mama ameelezea kujitolea kwa kanisa la Toba na Utakatifu katika kubadilisha maisha ya vijana wa mtaani.
Huwa tunakuja mtaani kila Jumapili asubuhi mapema saa 12, tunakuja tunawaongelesha, na pia katikati ya wiki tunawatembelea wale ambao hawana nguo, kanisa linafanya nguo tunawapatia. Mara nyingi tunatafuta chakula kidogo tunawapatia, hata wakija kanisani tunapika chakula tunawapatia, kwa sababu tunagundua hawa watoto mara nyingi wanavuta tu gamu na hawakuli. Ndio kwa sababu tunawasaidia ili nao wakaweze kuhisi upendo. Juu mara nyingi unagundua kwamba hata watu wenye wako na magari, watoto mtaani wakipita karibu na gari yake anafunga vioo, maana anafikiria atamuibia. Lakini sisi kulingana na vile tumefundishwa katika kanisa letu la Toba na Utakatifu ambayo linaongozwa na
Askofu huyo alichukua fursa hiyo kuwatakia wakazi wa kaunti ya Busia na eneo la Magharibi kwa jumla mwaka mpya wenye baraka na kuwataka wawe na kiu cha wokovu.
Kaunti ya Busia nawatakia baraka katika huu mwaka wa 2024, na hasa nawatakia ya kwamba muwe na tamaa ya utakatifu wa Mungu.
Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyei.